Kwa hiyo dunia ina changamoto yake.
Amen.
Dunia ina jaribu yake.
Amen.
Dunia ina mapito yake.
Amen.
Lakini wanaokuwa ndani ya Yesu nao pia wana changamoto yao.
Amen.
Kwa hiyo wanaokuwa ndani ya Yesu ndio wanaomba. Kwa hiyo ukiomba, ukikuwa ndani ya Yesu Kristo ukiomba, atakufanya tofauti.
Amen.
Atakufanya tofauti.
Amen.
Ili utoke katika laana, katika madhabahu, vyote walivyofanya, ili akutumie wewe uokoe watu wengine.
Amen. Amen. Amen.
Inaenda kwa haraka ili tupate kuomba. Nina uhakika kwamba leo ni siku ya kwanza ninapoweka misingi. Kesho maombi itakuwa Itainuka.
Amen.
Injapo hauna na neema ya maombi utaomba.
Amen.
Kwa sababu leo nitakwambia. Ya tatu, hawezi kuomba kwa sababu maombi ni kazi, eh? Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anoomba ana majukumu. Hawezi kuomba usipokuwa na jukumu. Na anoomba anatumika, ni kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kumaanisha vile tunavyofanya na wewe sasa hivi ni majukumu ambayo tunayo. Ndio kwa maana tunaomba. Huyu pastor anaomba sana. Huyu nabii anaomba sana. Huyu mwombezi anaomba sana. Huyu mwimbaji anaomba sana. Huyu mwinjilisti anaomba sana. Kwa nini anaomba sana? Kwa sababu ametambua jukumu ambaye anayo na anatumika kazi katika maombi ili apate matokeo ya kazi anayofanya.
Amen.
Kwa hiyo kuna watu wengi ambayo hawana jukumu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Muhuduma yote ninazungumzia kuhusu jukumu ya kwanza ambayo ya mtu anayeitwa muhuduma. Hawezi kuwa muhuduma wa jina. Muhuduma anokuwa na jukumu analipa gharama.
Amen.
Wale wanaoandika, muhuduma anokuwa na jukumu, anokuwa na kazi, analipa gharama. Kwa nini analipa gharama? Kwa sababu tunapoomba tunapewa nguvu. Kwa hiyo ninaweza kuongelea kuhusu mwimbaji. Ninaanza na mwimbaji kwa sababu ni muhuduma. Mwimbaji anokuwa na jukumu ni yule anolipia gharama uimbaji wake. Wakati anapoabudu, maabudu yake haiguse mwili, lakini inagusa moyo.
Amen.
Kwa sababu ninaweza kuwa najua mwimbo, kwa sababu mwimbaji anatuimbisha, imba imba, piga makofi, na yeye anaimba anapiga makofi kwa sababu anajua mwimbo. Na tunasema amen, imeisha. Lakini mwimbaji anolipa gharama kwa kuomba, kwa kufunga, yeye aguse mwili, anagusa moyo.
Amen.
Wakati anapoabudu, hata ulikuwa na machungu, hata ulikuwa na hasira, hata ulikuwa na madeni, hata ulikuwa mgonjwa, maabudu yanagusa moyo, kwa sababu ni jukumu ambayo Mungu alimpa. Wakati anapoabudu aguse mioyo ya watu, kuondoa roho iliyomtawala. Kwa sababu familia mingi maroho inatufuata hadi kanisani. Vita vinatufuata hadi kanisani. Tunabaki watu wa kanisa, wapelelezi wa kanisa, lakini hatudumu kanisani.
Amen.
Tunabaki Watu wa kuweka percent, huyu akuna 9, huyu kuna 7, huyu akuna 5, huyu akuna 10 by 10. Lakini kile yeye amepewa atumii ili kilete utofauti. Mhubiri, mwombezi anayoomba katika kufunga na kuomba, anolipia gharama uombezi wake, yeye amalize maombi kama watu wote.
Amen.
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 Ninaomba, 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 kujua kwamba huyu anaomba kimwili. Akisema amen, amen, kunaisha. Ameenda, amekaa. Kunaisha, amekuwa normal. Vile alitoka, hakuna kitu kinachoonyesha kwamba aliingia katika ufalme fulani. Lakini mwombezi yote anaomba kulipia gharama, mwisho ya maombi yake kuna baki, kama unabaki vitu vinabaki, bado haujamaliza, bado haujamaliza.
Amen.
Ni kumaanisha kuna wakati unayobaki ili usikie Mungu anaongea nini.
Amen.
Kwa sababu maombi yote yanajibu.
Amen.
Unaweza kubaki silent kwa ajili ya kusikia Mungu anasema nini.
Amen.
Usifikirie kwamba Mungu unaweza kuomba tu, unaombesha hapa, Mungu anakupa mjumbe kabisa ya mtu. Unapoomba unamaliza na uwepo wa Mungu.
Amen.
Unaenda unaikaa. Usimalize amen amen, unaacha mic kunaisha. Hapana. Anoomba na roho, anoomba kwa kulipia gharama, aforce maombi.
Amen.
Lakini maombi yanampeleka.
Amen.
Yeye aforce maombi, lakini maombi yanampeleka.
Amen. Amen.
Maombi yanamuongoza.
Amen.
Maombi yanamtawala.
Amen.
Maombi yanamtumia.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kuforce vitu.
Amen.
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 Wahubiri, hautaforce mahubiri. Mahubiri hawezi kuforce.
Amen.
Hawezi kuhesabu vitabu 100 ili kuonesha kwamba unajua kuhubiri. Hapana, watu hawana lazima na miandiko mingi. Watu wako lazima uguse mioyo yao.
Amen.
Unapolipia gharama ukuhubiri kwako, Mungu atakupa ufunuo na mjumbe ambayo utagusa maisha ya mtu, na mtu anabadilika, na mtu anapokea Yesu Kristo katika maisha yake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Shangilia Yesu tena. Shangilia Yesu tena. Pigia Yesu vigeregere. Pigia Yesu vigeregere. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi. Ninapenda hiyo makofi. Nina sababu ninayotafuta hiyo makofi. Nina sababu ninayotafuta hiyo makofi. Nina sababu ninayotafuta hiyo makofi. Hayo makofi unayopiga baada ya maombi haya, watu watakupigia makofi. Watu watakupigia makofi.
Amen.
Maisha yako itabadilika.
Amen.
Hiyo makofi unayopiga hiyo inashusha utukufu wa Bwana.
Amen. Amen.
Wale ambayo waliokuwa wanakushonta vidole na watakupigia makofi.
Amen.
Ya kwamba Mungu amekutembelea, ya kwamba Mungu amekuonekania, ya kwamba Mungu amekujibu, ya kwamba Mungu amekutendea, ya kwamba Mungu amekutetea, ya kwamba Mungu amekupigania.
Amen. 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 Amen.
Pigia Yesu makofi. Amen.
Amen.
Mhubiri anaohubiri kulipia gharama kuhubiri kwake utamwelewa.
Amen.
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 Acha nikuambie, kuna wakati mhubiri anatafakari neno la Mungu, anasoma neno la Mungu, lakini kuna wakati mhubiri ananyamaza ili asikie kuongea kwa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hawezi kufika viwango vya kusikia kuongea kwa Mungu ijapo auombe, kwa sababu maombi yanaomba sacrifice, gharama.
Amen.
Wakati watu wanalala wanaongorota, wewe uko magoti.
Amen.
Wakati watu wanakula wanashiba, wewe uko magoti.
Amen.
Wakati watu wanavua vizuri, wewe auogi.
Amen.
Wakati watu wanakunywa, wewe haukunywi.
Amen.
Inatakiwa ulipie gharama kile Mungu alichokupa.
Amen.
Ili kizaa matunda kwa kusudi la Mungu.
Amen.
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 Mungu anapozungumza na Mungu na mtu anamupa mjumbe. Na mjumbe ambaye Mungu ataokupa usijilinganishe.
Amen.
Watu wengi wanashindwa kumtumikia Bwana kwa kile Mungu alichowapa kwa sababu wanajilinganisha na wengine.
Amen.
Acha nikuambie, lipia gharama kile Mungu amekupa.
Amen.
Ili wewe pia ukuwe design ya watu wengine kufuatilia.
Amen.
Kuliko wewe ufuatilie wengine.
Amen.
Ninataka niseme nini? Wakati Mungu alimwambia Nuhu ya kwamba fanya safina. Fanya nini? Safina. Kwa hiyo Nuhu alienda kuita watu dunia mzima ili wakuje wafanya safina. Ama alimwambia kulingana maneo aliyokuwa amekaa. Kwa sababu Mungu anapokuzungumzia wewe, akikuzungumzia wewe, Uganda kuna mwingine pia Mungu amemzungumzia.
Amen.
Ambaye ako na roho kama yako.
Amen.
Mwingine pia South Africa kuna mwingine anamzungumzia.
Amen.
Amerika anamzungumzia.
Amen.
Ile mjumbe moja tu.
Amen.
Ninaweza kukuhubiri hivi, kesho uingie kwa mtandao upate mwingine anahubiri tena hivyo.
Amen.
Kabisa. Unajiuliza kwamba anahubiri kama papa. Ujue kwamba Mungu ametupa mjumbe same, lakini hatuko maneo moja.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anapopikia kwa hesabu, anaangalia gharama uliolipa ili kutumia kila alichokupa.
Amen.
Unaweza kujipata katika familia Mungu amekutumia wewe. Usiangalie wale ambayo wameshaanguka.
Amen.
Usiangalie wale ambayo wameshaumia.
Amen.
Kama Mungu anakuzungumzia wewe, atakupa nguvu na mamlaka.
Amen.
Atakutumia wewe.
Amen.
Utaokoa wengine.
Amen.
Utabadilisha wengine.
Amen.
Utafungua wengine.
Amen.
Utakuwa mfano. Kwa hiyo usijiulize maswali, tumia, lipia gharama kila ambacho Mungu anakupa.
Amen.
Hakuna kila ambacho Mungu anakupa usipotambua dhamana yake. Sema kama hauna kitu. Anokuwa na kitu anakitunza na wivu.
Amen.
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 Anokuwa na kitu anakitunza na wivu.
Amen.
Lakini ule hana kitu aweze kukitunza kwa sababu ako empty.
Amen.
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 Ndipo niliwaambia kwamba maombi yanahitaji nguvu ama mamlaka. Maombi yanahitaji ukiwa ndani ya Yesu. Maombi inahitaji mapenzi ya Mungu. Anohitaji mamlaka ni yule anaotambua kila alicho. Mpendwa, siwezi kujilinganisha. Siwezi kujilinganisha na baba yangu.
Amen. Amen.
Na ndugu yangu.
Amen.
Hapana, Mungu amenifanya mimi tofauti.
Amen.
Inatakiwa wao wanilinganishe na wengine, mkuwe kama.
Amen.
Mungu akupe ile nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe ile uwezo kwa jina la Yesu.
Amen.
Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, kwa mamlaka umenipa, kuanzia leo ninajitambua kile ulichonipa, ninajitambua, ninajitambua, ninalipa gharama ili unitumie jinsi upendavyo.
Bwana Yesu, mamlaka kuanzia leo, ninajitambua kile ulichonipa, ninajitambua, ninajitambua, ninalipa gharama ili unitumie Jinsi upendavyo. Amen.
Kama unataka kuwa mtumishi wa kiroho, kama unataka kuitwa mwimbaji wa kiroho, Funga na omba.
Amen.
Mtu ambaye anaogopa kufunga na kuomba, kuna maneno mawili, anaweza kuwa mchawi ama amerogwa.
Amen.
Halo?
Yes.
Ukiona mtu anaogopa maombi, mafungo, amerogwa ama ni mchawi. Kwa nini? Kwa sababu mchawi anajua hakuna kitu unaweza kufanya kuwa viwango vya roho bila gharama. Wachawi pia wanalipa gharama ili watumike kiroho.
Amen.
Unajua hivyo?
Amen.
Ya, cha wanatumika kabisa. Kabisa. Na anavuta watu kabisa, si bure, analipa gharama.
Amen.
Na wameua sana. Na yule ambaye wamerogwa ni mzito, ana visababu, kwa sababu si yeye, wameiba akili. Kwa sababu siri ya Mungu ni maombi.
Amen.
Ijapo Yesu Kristo anaomba.
Amen.
Yesu anaomba.
Amen.
Ambaye ni Mungu anaomba. Kwa nini wewe muhuduma? Ndio kwa maana unaona sisi wahubiri hatupende kuombea watu na kufukuza pepo. Hatuna gharama.
Amen.
Pepo haiwezi kutii mtu anakula ugali kuanzia Monday to Monday.
Amen.
Haiwezi. Unataka kuabudu, watu wanalia. Watu wanalia, watu wanapiga magoti. Watu roho inatoka, mapepo inatoka, kuwa kiroho. Kwa ajili kuwa viwango vya roho. Jambo la kwanza, toka kwa dunia.
Amen.
Toka duniani, toka kwa dunia.
Amen.
Ingia ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu hautapendwa. Watu wa mwili watakuchukia. Watu wa mwili watakupiga vita. Watu wa mwili watakuongolea. Watakuwa vikwazo. Lengo lao utoke mahali ulikuwa umeshafika. Ni kwa maana ukikuja maombi sana wanaongea. Lengo ni nini? Ukikaa utafanya nini? Lakini maombi yanalipa.
Amen.
Yesu alipopanda mlima anaenda kuomba. Na mitume walikuwa wanalala. Na Yesu anaposhuka, ili ujue siri ya maombi. Yesu alipokuwa mlima akaonana na nani? Eli akaonana na nani? Na Musa. Kwa nini alionana na Eli na Musa? Ni kwa sababu alikuwa viwango vya maombi.
Amen.
Ijapo hakwenda viwango vya maombi, hakujitenga, haenge kuonana na Eli, haenge kuonana na Musa. Kwa sababu Eli na Musa hawezi kukutana nao kimwili.
Amen.
Hawezi kukutana nao kihuduma.
Amen.
Utakutana nao kwa gharama.
Amen.
Baada ya pale Yesu akashuka. Mitume vile hawakujua gharama. Hawakujua gharama.
Amen.
Walienda kulala. Walienda kulala. Hawakujua gharama.
Amen.
Hawajajua mvita. Hawajajua ya kwamba watachukiwa.
Amen.
Hawajajua. Lakini wakawapea kama mtu. Mtoto aliyokuwa anaanguka kwa maji, anaanguka kwa moto. Bahati nzuri Yesu alikuwa ameshapanda viwango vya roho, amekutana na Musa, amekutana na Eli. Kwa nini na Musa? Kwa sababu Musa alisababisha maji ifunguke, imeze wadui, imeze wa Misri ambayo walikuwa wanawafuata, walimezwa na maji. Hapo ni huduma wa maji, maroho ya maji.
Alipoenda tena akaona huyu anaitwa Eli. Eli naye ndiye alishusha moto ili ilambe madhabahu na kuangamiza manabii wa Baali. Disikani unaweza kutoa mapepo inayokuwa ndani mwa watu usipokutana na watu wa roho. Si vitu kawaida. Inatakiwa utoke mahali ya kawaida ili huduma huko nayo ikuwe extra. Usitumie huduma kimwili. Huduma ya kimwili hakuna mahali itaenda.
Amen.
Maombi ya kimwili hakuna mahali itaenda. Haitatoboa hata hivi vitambaa, haiwezi.
Amen.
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 Shangilia Yesu. Pikie Yesu makofi mazuri. Karibu nimalizie. Pikie Yesu makofi mazuri. Pikie Yesu makofi mazuri. Lakini vile Yesu Kristo alivyokuwa na ile roho, wanafunzi walichoka. Walichoka. Na akakemea kale kapepo, na kapepo kakaenda. Kisha wanafunzi wakamuuliza, Gisikan, wewe umetumia na sisi tumeng'ang'ana. Akawaambia pepo hii haitoki bure. Haitoki bure.
Amen.
Haitoki bure.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba muhuduma yoyote anokuwa na majukumu, anokuwa na kazi, inatakiwa alipe gharama.
Amen.
Hawezi kuhitaji mshahara usipotumika.
Amen.
Wavivu hawawalipi.
Amen.
Wanaotumika ndio wana account yao kwa serikali, mwisho ya mwezi wanalipwa.
Amen.
Hata ukisema mimi ni Mturkana, hata ukisema kwamba mimi ni Mkenya, we ukisema kwamba mimi ni familia ya Ruto, usipotumika hauna account yako, Mwisho ya mwezi unalipwa.
Amen. Amen.
Inatakiwa utumike.
Amen.
Na hawezi kutumika usipokuwa na jukumu.
Amen. Amen.
Wamama si mwiko, Wababa si mwiko, ndio kwa maana mulale, mnapanda mnashuka, mna majukumu na mnatumika ili mupokee matokeo ya kazi ya mikono yenu.
Tuko. Amen. Amen. Amen.
Ndivyo tena viwango vya roho. Unapokuwa na jukumu, muhuduma yoyote anaosimama kwa madhabahu ni mzazi, ana jukumu.
Amen. Amen.
Lakini wewe usipojua kujiombea, disikani utaombea watu.
Amen.
Usipojua kujidumia wewe, disikani utadumia watu. Injapo haujapewa majukumu, haujatangulika na Mungu.
Amen.
Anopewa majukumu ni yule anokuwa muhuduma wake pekee na amechukua tena jukumu ya watu.
Amen.
Unajua tunaposimama kwa madhabahu haya, department yote tunatumikia watu.
Amen.
Eh?
Amen.
Tunatumikia watu.
Amen.
Na hawezi kufika viwango vya kutumikia watu injapo wewe mwenyewe haujajitumikia.
Amen.
Ili kile unacho
Amen.
kikuwe na nguvu.
Amen.
Kwa hiyo njia tunayotumikia ili tujitumikie sisi ni ya kumtafuta Bwana.
Amen.
Kutafuta uhusiano na Bwana.
Amen.
Ili atuongezee, ili atupe mamlaka.
Amen.
Unaposimama kwa kazi unaomtumikia, wewe unapotea, lakini yeye anaonekana.
Amen. Amen.
Yoyote anaokuwa na machungu, yoyote anaokuwa na swali, yoyote anaokuwa na mahitaji, kupitia wewe anatoka na jibu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nadhani kuna watu wanabarikiwa. Kwa hiyo inatakiwa tusome kitabu ili nimalizie. Zaburi 91 1 hadi 4.
Msomi atusomee kwa jina la Yesu. Zaburi 91 kuanzia 1 hadi 4.
Aketie mahali pasiri pake aliye juu.
Rudi tena, unasoma kitabu gani?
Kitabu cha Zaburi 91 kuanzia penyewe.
Sasa anza kusoma.
Aketie,
Ninasoma.
Ninasoma kitabu cha Zaburi mlango wa 91 kuanzia penyewe. Haketie mahali pasiri pake aliye juu. Hatakaa katika uvuli wake.
Ataikaa katika uvuli. Na wanaoandika andika mo uvuli. Ombre. Mo uvuli. Sasa ndipo tutazungumzia kuhusu uvuli ule ambayo unaokuwa katika maisha yetu, katika familia yetu, ujue kwamba ni uvuli gani. Kwa sababu kuna uvuli wa Mungu, kuna uvuli wa shetani, kuna uvuli wa kifo, kuna uvuli wa divorce, kuna uvuli wa umaskini, kuna uvuli wa magonjwa, kuna uvuli wa kukataliwa, wa kufukuza, wa mambo mengi iko, si tu ya Mungu. Lakini hapa inasema kwa ajili kuketi katika uvuli wake Mwenyezi, inatuomba kwanza tuketi mahali pasiri pake aliyo juu.
Amen.
Haya. Kuna mtu anataka tu atoke katika uvuli wa familia wa laana ili aketi katika uvuli wa Mungu.
Amen. Amen.
Inakuomba uikaa mahali pasiri.
Amen.
Ya.
Amen.
Wakati wanakutafuta usiku wa leo hawatakuona.
Amen.
Wakati wanakutafuta usiku wa leo hawatakuona.
Amen.
Wakati wanakutafuta kwa ndoto hawatakuona.
Amen.
Wakati wanakutafuta mahali unalala hawatakuona. Kwa sababu gani?
Amen.
Kuna mahali umeenda kumtafuta yeye.
Amen. Hatakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Hey. Yeye tu. Haleluya.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji,
Atatuokoa na mitego ya waindaji.
na
Ambia jirani wako, hataniokoa na mitego yote niliyotegewa.
ataniokoa na mitego yote,
Hataniokoa na mitego yote ya wachaa.
ataniokoa na mitego yote ya wachawi, ataniokoa na mitego yote ya waganga, ataniokoa na mitego yote ya
Hataniokoa na mitego yote ya waganga. Hataniokoa na mitego yote ya laana, mitego yote ya kizazi ambayo wanatutegea. Hataniokoa.
Amen.
Sikiliza, unajua kuna watu wengi wanafika kudivorce kwa sababu gani? Kuna mitego ambayo imeshawategea ya kwamba wewe utaoleka lakini utarudi. Kuna watu wengi hawafike kufaulu, anaenda kwa kazi, wakati anakuwa na mipango wameshamtegea, kitu kinapotea, vitukio vinakuja, wanasema ni yeye, anafukuzwa. Amen. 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 Kuna mitego ili ukataliwe. Si kupenda kwako. Utajua, utaelewa wakati unaumia. Hey.
Na katika tauni iharibuyo, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangilia Yesu.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa sababu yeye ni kimbilio.
Amen.
Atakuficha, ataficha watoto wako, ataficha kazi yako, ataficha mume wako, ataficha mke wako, ataficha huduma yako, ataficha business yako, ataficha maono yako, ataficha mipango yako, ataficha safari yako, ataficha afya yako, ataficha, kwa sababu yeye ni kimbilio.
Amen. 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 Amen.
Kwa nafasi yako. Ninataka nisungumuzie kuhusu kimvuli, umvuli, umvuli, umvuli. Amen. Amen. Niliuelezee kwamba jina Mungu inahitaji roho yako vile inavyojiconnect kwa Mungu aliyoumba, kwa sababu jina Mungu inaonesha miungu mingine iko pale, nao pia wanaita miungu na wanaiabudu na inawasikia na inawatendea. Kwa ajili wewe kujua Mungu ambaye alituumba kwa mfano wake, inakuomba ukua kiroho. Utaingia kanisa miaka panda miaka 20 naomba Mungu, lakini ule Mungu hajawahi kukujibu. Ukiangalia maisha yako wakati ulikuwa kabla hujaenda kanisani na vile wiko ni vibaya zaidi. Amen. Amen. Kwa sababu inatakiwa kukua utofauti wakati ninaokoka. Ni Mungu kani unayoabudu? Ndio kwa maana Yesu aliinsiste sana kuambia mwanamke, mnaabudu kila ambacho hamjui. Hamjui. Kwake yeye aliona kwamba ni kweli. Umvuli kani uliokufunika? Kwa ajili mtu anielewe vizuri, kwa sababu ninaweza kuongelea kuhusu uvuli. Tusome tena Zaburi 23:4 ili usikie sasa. Hapa uvuli huyu unaongelewa ni wake Mungu. Lakini sikiliza uvuli katika Zaburi 23:4.
Naam, nijapopita kati ya bonde la
Ninapopita katika bonde
la uvuli wa mauti,
uvuli wa mauti, Sitaogopa mabaya.
sitaogopa mabaya.
Ni kumaanisha kuna uvuli wa magonjwa, kuna uvuli wa umaskini, kuna uvuli wa upweke, kuna uvuli ya kukataliwa, kuna uvuli. Unaona wote familia wanakufa na magonjwa moja, ni uvuli. Niliombea hapo msichana wote, nadhani Mili mnamjua, familia yao wana kansa, wanakufa, mama yake amekufa kansa, wandugu zake wamekufa kansa, dada yake amekufa kansa, lakini yeye sasa na yeye kansa ilikuwa imeshamshika kwa mguu, na anaanza kulia kusema miaka ambayo wanakufa. Nakumbuka Zambia pia nilikutana tena na mtu mwingine ya kwamba atufikishe miaka 41. Mama yake amekufa na miaka 40, ndugu yake amekufa na 40, yeye sasa amefika 39, lakini ana mari, analia sasa kufa. Tukamwombea hadi akafikisha 41. Kwa hiyo kuna uvuli ambaye ino control watu, hamwezi kuendelea, hamwezi kufaulu kwa sababu muko chini ya uvuli fulani. Ukiangalia watu wanaenda, kuna mtu mmoja ambaye sitamtaja jina, napata ushuhuda ya kwamba kwao kuna mipaka ya kufaulu, ili mvuli sasa ya kufaulu. Sasa mtoto wake ameenda Amerika kabisa, ameenda Amerika, amefanya kazi Amerika. Sasa mahali ambapo amekaa, bosi wake sasa anamchukua kwa ndege, wanaenda mahali ambapo mamvita iko. Sasa wanamwambia ingia kwa mvita, yeye anakataa.
Ingia kwa pia askari. Yeye anakataa kuingia askari, jamii ni Mwafrika. Na kazi alienda si hiyo. Lakini kwa njia nyingine mimi naweza kusema kwamba kwa sababu mama boss anatayarisha sumu amwekee. Na ameshaweka sumu kwa chakula. Huyu akabeba akaweke pusi. Pusi ikakula ikakufa. Hadi ametoroka. Amefika Kenya hana chochote. Ameshinda nauli, nguo zake kila kitu kimebaki. Na siku zake za kutoka hazijafika. Ukiangalia wote wanaenda, ni wanaume ni wanawake, wanaenda wanarudi. Wanaenda wanarudi. Halo? Ni kumaanisha kwamba umvuli ule ingapo wiko, wewe hauwezi kuona, unawatawala wote. Injapo uko katikati yetu. Ndugu yako alidivorce, dada yako alidivorce, mama yako alidivorce, baba yako alidivorce, mjomba wako alidivorce. Jua kwamba mko mcontrol ya ile umvuli, si Mungu. Kwa hiyo tumtafute huyu Mungu, yeye atuondoe katika ile uvuli, atuweke kwa uvuli wake, atufinike. Nipe amen. Sijui kuna mtu ninahubiri, sijui kuna mtu ninafunza. Kwa hiyo hautaomba mtu hata kuforce. Kwa nini auombe? Kwa sababu haujui umvulikani unakucontrol. Lakini ukitambua kwamba uvuli unao ni control, unao ni control mimi, si uvuli mzuri. Kwa hiyo utaomba. Utaomba. Maombi ni mawasiliano. Tunapoomba tunawasiliana na Mungu.
Amen.
Ndipo Mungu anatutendea.
Amen.
Ndipo Mungu anatuhamisha.
Amen.
Ndipo Mungu anatubadilisha.
Amen.
Ndipo Mungu anatuokoa.
Amen.
Ndipo Mungu anatupigania.
Amen.
Ndipo Mungu anatujibu.
Amen.
Uvuli liupi unaokuwa juu yako? Daudi anasema, ninapotembea katika uvuli wa mauti sitaogopa. Kuna watu wanakufa hawajakula mali ya watoto wao. Wewe utakufa.
Amen.
Wewe utaishi.
Amen.
Wewe utakufa, utaishi.
Amen.
Umvuli kani unao control familia yenu? Hiyo sasa ndio misingi nimekuwekea siku ya leo. Uangalie umvuli kani unao control familia yenu.
Amen.
Mvuli yupi unao control familia yenu? Angalie mapito, maisha ya kuombaomba. Leo kama tunasema tuko lazima na 10,000, 50,000, mtafanya rambe. Rambe 50,000, rambe. Msipofanya rambe mtu atakufa. Kwa sababu hamuna 50,000. 50,000. Umvuli kani unaowatawala ya umaskini? 50,000. Kweli si Mungu akufanya ukuwe jibu katika familia yenu.
Amen.
Mungu akufanya ukuwe jibu katika familia yenu.
Amen.
Baada ya maombi haya, Mungu akufanya ukuwe jibu.
Amen.
Umvuli kani wewe unayo control? Ijapo ni umvuli wake Mungu, si omba atakupa.
Amen.
Omba atakupa.
Amen.
Mtafute utamuona.
Amen.
Niliwaambia dada moja alikufa. Mama yake amekufa na ukimwi, yeye amekufa na ukimwi, mdogo wao akakufa na ukimwi, yeye pia akapata ukimwi. Sasa alipopata ukimwi akaanza kutoka na watu wakubwa. Tena kalikuwa kama mchana kadogo, kamisi kadogo, kanavaa viatu vya juu, mwili kidogo, lakini ukiona majitu ya watu anaangusha. Ukiona majitu ya watu wanaangusha, watu wa pesa, kanawachia ukimwi. Sasa ikafika mwali mama yake akamkujia kwa usingizi.
Akampa miti, akampa dawa, tumia hii kunaisha. Akakuwe pia mganga ya kupea sasa, na wale wa mume zake ambaye walipita hapo, yeye anawauzia. Umvuli kani unaomcontrol sasa? Hii si ya Mungu, hii ni ya kuzimu. Acha nitabirie mtu aliyokufa yote, ano control maisha yenu, agano yote ninakondoa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inatakiwa utambue ni umvuli upi, umvuli upi unaotukalia, umvuli upi unaotucontrol.
Amen.
Kwa nini unahangaika? Tukiangalia tu mjengo kwa ajili ya kujenga nyumba ya mawe. Ha? Nyumba ya mawe, wengine kwao hakuna hata mtu mmoja. Mungu wangu akufanya kichwa.
Amen.
Mungu wangu akufanya kichwa.
Amen.
Mwaka huu hautamalizika Mungu asipokukutanisha na watu.
Amen.
Na wewe utafute ploti yako.
Amen.
Na wewe utafute shamba yako.
Amen.
Toka viwango vya kung'ang'ania shamba ya babu, shamba ya baba.
Amen.
Huh? Baba yako alikuwa na miguu 20. Umvuli upi wiko? Ninakupa umvuli tatu. Amen.
Amen.
Ninakupa umvuli tatu ambaye nitakupa na nimalizie kesho. Nadhani tutaomba. Nilikwambia ninakupa vipengele ambavyo vitakusaidia kesho tunapoomba pamoja na waombezi, watajua gisi ya kutongoza. Ya kwanza ni umvuli wa Mungu. Tamani sana ukuwe unatembea katika umvuli wa Mungu. Wanaotembea katika umvuli wa Mungu wako tofauti. Toka katika umvuli wa kwenu. Ya pili, umvuli wa mtu. Hapo tunapozungumzia mtu tunaona mwanaume. Tunaona mwanaume. Mwanaume yote ana majukumu. Inatakiwa kuwa na responsibility na kutumika. Mwanaume anochukua responsibility yake, anaweka mke wake, watoto wake katika umvuli wake, kwa sababu Mungu ni kichwa, mume pia ni kichwa. Hello? Wanaume tumeelewana? Mnaoongei mmenyamaza. Inatakiwa mwanaume akuwa kichwa. Leo wanaume tunang'ang'ana sana. Watoto wetu wasome, watoto wetu wakule, watoto wetu wakuwa na afya. Acha nikuambie, hiyo haimalizi. Mwanaume anokuwa kichwa ni yule anokuwa kiroho, anayeomba, ataprotect mke wake, ataprotect watoto wake, kwa sababu wakati wote ako na uhusiano na Mungu. Kwa hiyo umvuli wa familia haitawapata. Utaona watoto wako wako na maisha tofauti kwa sababu wewe unawaombea.
Amen.
Ole wa wanaume ambaye wake wao ndio wanaomba sana. Kwa hiyo sehemu yako imechukuliwa.
Amen.
Na nyumba inayoongoza na mwanamke ina madoa madoa, haiko sawa.
Amen.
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 Nyumba inatakiwa iongozwe na mwanaume simba. Akiunguruma kidogo hivi, tumbo mwito tunakimbia.
Amen.
Lakini mama anapofika nyumbani ndio watu wote wananyamaza. Hapana. Hapana. Ni kumaanisha kwamba hawa watoto wote hakuna yule anaowalinda. Umvuli utaona huyu mtoto anabeba tabia ya shosho, huyu amebeba ya anko, huyu amebeba ya anti. Lakini wote ambayo wazazi wanaume wanaomba, watoto watabeba umvuli wa Mungu. Amen. Watabeba umvuli wa Mungu ndio utawalinda.
Amen.
Ninaangalia kwa mfano Mungu alipomwambia Ibrahimu kumjaribu. Kwa nini Mungu hakujaribu Sara ya kwamba leta mtoto wako? Kwa sababu Mungu hakukuwa anaongea na mwanamke, Mungu alikuwa anaongea na mwanaume. Na Sara akaona kusema huyu ajue kuongea kwa Mungu. Nikimwambia mtoto ataona kwamba mtoto ni kila kitu kwake. Acha mimi niende. Alienda. Shida ni nini? Acha mimi niende. Matokeo yote yanokuja mimi nimeshaamua kwa sababu mimi ni kichwa. Sara engeongea. Lakini sai mwanaume atowe ploti, nyumba ama gari, atowe, akirudi nyumbani mke atamweka kelele.
Amen.
Na ndoa inaweza kuisha. Lakini Ibrahimu alikuwa kichwa, alifanya. Ndio kwa maana Isaac alizaliwa. Baada ya Isaac kuzaliwa, Isaac alioa na miaka 40. Isaac ameoa na miaka 40, lakini amekuwa kupata watoto baada ya miaka 60. Ni kumaanisha kwamba miaka 19 ambaye amekaa katika utasa, kwa sababu mwaka moja ni mimba, tuweke tu mimba miezi 9 na kuzaa. Lakini hakuzaa au watoto kwa nguvu ya wanaume. Biblia inasema kwamba Isaka alienda kuomba. Mwanamke si yule aliomba, mwanaume. Ndio kwa maana Mungu alimupa taifa mbili. Lengo la Mungu ni nini? Unabii utimilike. Kwa ajili utamani unabii na mambo makuu yatendeke katika familia yako. Mungu abadilishe watoto wako wakuwa nyota. Inatakiwa ukuwe mwanaume wa maombi, ukuwe mwanaume wa maombi, ukuwe mwanaume wa kiroho, ukuwe unatafuta Mungu usiku na mchana. Watoto wako watakuwa tofauti. Usiachilie watoto tu mama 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 mama. Wewe huku unafanya nini?
Amen.
Hawezi kufika kuzaa mataifa usipokuwa katika maisha ya maombi.
Amen.
Ukisoma Mwanzo 25:21 utasikia Isaka aliomba Mungu. Isaka aliomba ili apate taifa mbili. Lakini leo sisi wanaume hatuombi. Acha niwaambie kwa njia nyingine. Wanaume ambaye hata ninapohubiri niko mtandaoni, mwanaume anaokuwa na mke wake anafanya kazi, hata mke wake analipwa pesa mingi, na mwanaume anafanya kazi ama anauza, anapata pesa ndogo. Pesa ya mwanaume ni tamu sana kwa mke.
Amen.
Kuja tu na pesa yako, mupe tu 200 njoi, 500 njoi, nunua chakula. Siku nyingine muangalie kwa kichwa chake, yako na pesa yake tu, lakini unamwangalia kwa kichwa unasema mimi sione kichwa yako iko poa. Chukua 1500 enda uingie saloni. Lakini yeye anajua kwamba hako na pesa, anapokea mshahara 50,000. Sasa atakuletea 50,000, wewe hujatoa 100, 1500. Wewe unaongoja tu ukule yake.
Pesa ya mwanaume ni tamu sana na wanawake wanaipenda. Ndio kwa maana ukiona kile ninachohubiri wale wanajua. Ndio kwa maana uniona mwanamke mwingine anaweza kuwa na pesa lakini analia, huyu mume atoe pesa. Anataka tu mwanaume akuja tu na kaunga, akuja na kakuku ka 700.
Amen.
Utaona mama anaipika ile kakuku kwa sababu mume wake ameleta.
Amen.
Mwanaume hamuka, okoa familia. Lengo letu tuombe kuhusu familia, tuokoe familia, tuweke familia yetu kwa umvuli wa Mungu.
Amen.
Kuwa unaomba, utazama taifa.
Amen.
Utakula matunda ya watoto wako.
Amen.
Watoto wako watakuheshimisha.
Amen.
Kwa sababu unaomba.
Amen.
Wangapi wanaombea watoto wao?
Amen.
Wangapi wanaombeaka watoto wao? Aha, zidi kuwaombea. Zidi kuombea wanaume, zidi kuombea watoto wako. Zidi kuombea watoto wako. Zidi kuombea watoto wako. Kesho hautapitia aibu.
Amen.
Watoto si wao, umewaficha katika umvuli. Uone watoto wote ambayo wameishi bila umvuli ya baba. Na ninaongea kitu ya kweli ndani ya mioyo yenu, mnajua mtoto yote ambaye hakulinda na umvuli ya baba, hakuishi na pasenti ya baba, kuna mali tu anavyofanya vile anavyovifanya, matokeo yote. Lakini tamani wewe kama ulipitia hiyo maisha, lakini watoto wako wasiyapitie. Chukua nafasi yako. Tunapokuwa katika mvita ya maombi haya, ubebe familia yako, watoto wako uwafiche.
Amen.
Ya tatu ni mama. Siseme mwanamke, ninaongelea kuhusu mama. Watoto wanafichwa kwa umvuli wa mama, kwa sababu tunapotazama kuona